Naitwa Apostle Johaness John. Karibu. Leo nina mada nzuri sana ambayo nataka nikuelekeze, ambayo itakusaidia sana kwenye process nzima ya kuwa mtu bora wa thamani na ambaye hatolia na hatozidi kuteseka kwa umaskini hapa duniani. Kumbuka, umaskini si kitu cha kuonea haya, lazima tukipige vita na ili tuwe watu wakuu hapa duniani. Sasa mada ya leo tunaenda kuangalia kwamba imani kuu tano zinazozuia mafanikio yako unazotakiwa kuzipiga vita mapema kabisa ili ufike mbali na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Watu wengi hapa duniani, matokeo ya umaskini au matokeo ya kutofanikiwa kwao ni kwa sababu tu, sio kusema hawawezi kufanikiwa, ila ni imani ambazo walizijenga, wakaziamini, wakazipa nafasi kwenye maisha yao. Imani namba moja ambayo unatakiwa uiue haraka sana ni kwamba wewe huna kiwango fulani cha elimu, kwa hiyo huwezi ukafanikiwa. Lakini ukifuatilia mabilionea wengi wakubwa ni watu ambao wengi hawajasoma au wengine waliacha shule. Ukifuatilia wakina Bill Gates hawakuingia chuo, waliingia tu wakaacha. Ukifuatilia wakina Jack Ma, yeye alipata elimu ya kuungaunga, lakini mwishowe hakusoma hata chuo. Ukifuatilia watu Metiga, kuna watu, angalia mfano Tanzania, Bakhresa hajaenda shule lakini ni bilionea. Ni wangapi wameenda shule na wamesoma mpaka ma PhD mpaka maprofesa, lakini mpaka leo ni maskini wa kutupwa. Kwa utajiri sio matokeo ya elimu. Utajiri ni matokeo ya kutengeneza mindset ya nijifunze nini ili nifanikishe kitu fulani. Kusoma sio kigezo cha utajiri. Kusoma ni kuongeza ufahamu na kutengeneza connection na watu. Hata kama hujasoma, lakini ukiweza kutengeneza connection na watu, ukawa focused, ukaanza kupata elimu specific, hata kusoma mtandaoni au hata kwa kuangalia watu waliofanikiwa, na kupa uhakika unafanikiwa. Ni wangapi kijijini kwako ambao hawajaenda shule lakini ni matajiri kuliko hata maprofesa wa mitaani kwenu? Kwa hiyo elimu kisiwe ni kizuizi chako. Lakini kitu cha pili ni familia ulikotoka, kwamba ina maisha ya watu ambao hawajafanikiwa. Hata kama familia ni maskini, sio kigezo cha kwamba na wewe uwe maskini. Kila mmoja amekuja hapa duniani ana maisha yake, ana malengo yake, ama matarajio yake na ana mwelekeo wa maisha yake. Kuna wangapi ambao wamezaliwa kwenye familia za kitajiri lakini mpaka leo ni maskini wa kutupwa? Ni wangapi waliachiwa mali nyingi za urithi lakini mpaka leo hawajafanikiwa? Kwa kumbe matokeo ya utajiri sio pesa ulionayo, familia ulionayo, ila ni wewe kujitengeneza na kujua uko wapi, unaelekea wapi na unataka kuja kuwa nani hapa duniani. Familia yako ulikotoka, hata kama ni maskini, usiogope. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukizaliwa kwenye familia maskini, una uwezo wa kumlaumu mzazi, lakini ukifa maskini, wewe ndo wa kulaumiwa, kwa sababu wewe umepewa akili, umepewa nafsi, umepewa mwili ili uweze kuchakata maisha hapa duniani na upate matokeo. Sikubali mawazo ya kusema familia fulani iliyotoka ni maskini, basi na mimi niwe maskini. Acha mentality za family poverty mentality. Badilika, utapata matokeo makubwa sana hapa duniani. Kitu cha tatu kisichobidi kikuzuie. Imani hii ni mbaya sana, imani ya kusema mimi mpaka nikiwa na kiwango fulani cha pesa ndo nitaanzisha biashara, nikiwa na kiwango kiasi fulani cha pesa ndo nitakuwa mtu ambaye nitaanza kujiamini, nitaanza kufanya miradi, Hapana, maisha ya hapa duniani lazima kile kidogo ulichonacho una uwezo wa kuanza ukafika mbali, ukawa bilionea na ukafanikiwa sana hapa duniani. Watu wengi waliofanikiwa sio wale watu waliosubiri kuwa na vitu vingi, hapana. Walikuwa na kile kidogo wakakizalisha. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu yule aliyepewa talanta 5 akazizalisha akapata 10. Aliyepewa 3 na yeye hakuacha akapata 6. Yule aliyepewa 1 kwa sababu hakutaka kuizalisha hata ile ndogo aliyokuwa nayo akanyang'anywa. Kwa maisha ya hapa duniani, ukiacha ukasubiri usifanye hata kile kitu ulichonacho, kuna watu wanataka utajiri na mafanikio, watachukua kila kilicho cha kwako. Leo Acha kusubiri mpaka kiwango fulani cha pesa, anza na kile kile kidogo ulicho nacho, vile vitu vidogo ulivyo navyo. Hata kama ikiwezekana ni kuuza kitu chako, simu yako, ili uanze hata mradi wa kuku, kitu chochote hata kidogo, ili uanze kufanya, na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini cha nne, usiangalie kabila ulikotoka. Kwa mfano kwa Tanzania kuna watu wanasema, oh, mimi ni kabila fulani dogo, siwezi nikafanikiwa. Kabila fulani ndo wafanya biashara, labda kwa Tanzania Wachaga, au kwa nini nchi fulani, mimi ni wa nchi fulani ndo nina possibility ya kufanikiwa. Pana, matokeo ya utajiri sio kabila, ni matokeo ya utajiri ni ile mentality tutakayoijenga. Kabila ya fulani utaliona linafanikiwa kwa sababu kuna watu walifanikiwa, kwa hiyo watu wanaiga mbinu za mafanikio za hao watu, na wewe mwenyewe unao uwezo wa kuanza kama mfano kwenye kabila lako, ili watu waanze kujifunza kutoka kwako, kwa sababu wewe umeumbika na kitu ndani yako cha ukuu. Umeumbika kutawala, kumiliki, kufanikiwa. Hujaumbiwa umaskini na kuwa mtu ombaomba hapa duniani. Matokeo ya umaskini sio kusema wewe huwezi, ila ni mentality na mawazo ya kujiona wewe huwezi na uzembe. Leo ukiacha uzembe, ukiacha uvivu, ukiacha kukata tamaa, ukaanza kujiamini na bila woga na wasiwasi wowote wa kitu chochote hapa duniani, nakupa uhakika unaweza kufanikiwa na kuwa bilionea na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Cha tano na cha mwisho, acha kujenga fikra za kusema historia ya maisha yako ndo ikuzuie. Kuna watu kwenye maisha wamepitia kwenye historia fulani ambazo hazifurahishi. Kuna watu kwenye maisha walipitia mazingira fulani ambayo hayafurahishi. Kuna vitu kwenye maisha ukivitafakari unakata tamaa mwenyewe. Kuna maisha fulani uliyaishi ambayo hayakuweza kukufanya mbunifu, na kuna vitu viliharibika mwanzoni. Sasa ukiishi kwa majuto ya historia ya maisha yako, hautoweza kufika kokote, hautopata matokeo, hautofika mbali, hautokuwa mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Nataka leo mtu wa Mungu, kokote kule unakonisikiliza, emjaribu kufuta kila chochote kilichokuwa kinakuzuia. Every unsuccessful mindset, mawazo yoyote ambayo yanakuhukumu yaondoe. Wewe sio mtu wa kujihukumu. Wewe ni mtu ambaye umeshasamehewa na Mungu na una uwezo wa kufanikiwa bila kujali ni magumu mangapi ulipitia, watu wangapi uliwakosea, vitu vingapi vibaya vya kutisha ambavyo umepitia vimekuwa ni chanzo cha maumivu mpaka leo. Leo vimeshaondoka. Anza kufanya kazi, anza kupambana, anza kumtanguliza Mungu, na kupa uhakika dunia hapa utafanikiwa, utastawi na kuwa nyota na mtu aliyefanikiwa sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John. Be a shining star in Jesus. Thank you for watching.